Choka kweli.
Sasa Hauko sawa?
Choka kweli.
Ah, usijali, usijali. Poleni na kuchoka.
Asante, twakusikiza kwa sababu wengine tulikuwa tuna kazi zetu.
Naelewa, naelewa.
Umetuita ghafla kweli.
Ndio. Sasa
Geni gesi. Endelee.
Sasa
Twakusikiza.
Sasa ndugu zangu, lengo la kuwaiteni hapa nyinyi ni kuhusiana na mdogo wangu Balaa, kuhusu ile hali yake ya tumbo kufura. Bado iko hivyo hivyo, yani vile ambavyo mmemuona basi ni hivyo, haipungui tumbo, iko hivyo hivyo, yani kila uchao unaona inaongezeka yani. Sasa nimeshindwa kabisa.
Kwani nakuuliza ilikuwaje kwaje, yani mpaka ndo tumbo ikafura?
Yani yule mpaka tumbo ifikie pale ni hivi majuzi katikati hivi nilikuwa nimeketi nje, akaja kanieleza hapo, mwisho akanambia amekorofishana na mzee mmoja anaitwa MZEE Kisu.
MZEE Kisu?
MZEE Kisu?
Yaani alikorofisha na MZEE Kisu ndugu yako?
Alikorofishana na MZEE Kisu Balaa. Nikamwelezea, nikamwambia basi wewe sasa umeatimba.
Aliyakanyaga.
Akajifanya kichwa kichwa, anasema oh, mimi nikamwambia wewe umeyakanyaga.
MZEE Kisu mwingine ama yule yule?
Huyo huyo mzee yule mweupe yule mfupi yule.
Katika hiki kijiji chetu kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na hali kama hiyo ya ndugu yako, lakini sasa yaliyotokea hata sitaki nikwambie sana ndugu yangu. Sasa jaribu hiyo hali hiyo pambana nayo.
Hata mimi simo jamaa.
Sasa
Utanisamehe na
Sasa mbona wanatuacha hawa? Wewe shida nini?
Ya mimi sijui shida, lakini wajua yule mzee anasifika na hizo tabia mbaya yule mzee. Lakini mkimbia janga hupatwa na majanga. Kwa hivyo mimi niko na wewe ndugu yangu.
Kwa tuko pamoja ndugu yangu.
Niko pamoja na wewe yani. Yaani nikwambie hivi. Kwa hilo tushirikiane. Kuna mtaalamu mmoja huu namjua mimi. Sasa itabidi tuende huko, yani nikupeleke mimi. Tumsaidie yule ndugu yako yani.
Kwa hiyo mtaalamu anaweza maliza shida la mdogo wangu.
Hiyo shida imeisha.
Basi sawa, wakati wowote basi kama tunaweza fika tufike huko.
Sawa, mimi nitakupeleka ndugu yangu.
Kwa jamaa.
Yeah.
Nasikia kuna mwenzetu fulani hivi basi hali yake ni ngumu kweli. Nasikia alimdara yule MZEE Kisu, basi nasikia saa hii anateseka kweli.
Yule mzee ambaye namjua.
Yule MZEE Kisu.
Yule MZEE Kisu. Yule MZEE Kisu.
Yule MZEE Kisu ana roho mbaya.
basi ni mchawi yule.
Achana na yeye kabisa mwana.
Mshirikina yule. Hali zake ngumu ule mzee. Yaani hata hatujui kijijini basi anatusumbua kweli.
Unaona yule mzee? Mimi namuogopa yule mzee.
Hata mimi nami namuogopa naye.
Yule mzee ni mchawi.
Yule MZEE Kisu.
Wanakimbia nini wale vijana? Yaani mpaka wanataka kujua kabisa. Kwani wameona ndovu hapa? Hey, sawa.
Kama sahi tayari yani tumpeleke.
No problem, let's go.
Kado.
Ndugu yangu ni tumbo ni mimba.
Kuja kuchukua mdogo wangu tuende pole kaangalia juu.
Taratibu basi.
Naye pole pole ndugu, pole pole.
Viatu vangu.
Mzali muweza kweli.
Ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya Ajali, ningejua wajibu wangu, nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeudhoofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Hii kazi bado karibu.
Onani jamaa.
Nini? Hatuoni kitu. Kuna nini pale?
Kuna nini?
Kuna nini?
Kuna mtu pale.
Nani?
Kuna mtu. Kuna jine pale.
Hakuna kitu pale.
Kuna jine.
Baba
Turudi. Turudi, kuna jine.
Hakuna kitu pale.
Sasa kama turudi.
Kuna jine. Jamaa pale.
Hatuoni kitu sisi.
Onani.
Hakuna kitu
Onani.
Hakuna kitu.
Mimi angalieni. Angalieni.
Tupate kwenda.
Jamani. Jamani, naogopa mimi.
Tupate kwenda.
Naogopa jamani.
Usiogope, funga macho, funga macho.
Bado yuaja.
Hakuna kitu.
Bado yuaja.
Nahisi kuna watu wanakuja kwenye himaya yangu. Nawakaribisha.
Bado kidogo hapa.
Kwa tumefika huko.
Tumefika mwanangu. Si nilikwambia mimi. Mimi ndo kusema.
Mimi nakukubali.
Mtu akiwa na shida niambie mimi nimpeleke huko.
Sawa sawa.
Tulianza kula miti tangu bado tuko wadogo sisi.
Kwa miti mlianza kitambo sana.
Tulianza kitambo kweli yani.
Bwana kweli.
Ashapona huu.
Nimeona vijana, weni viatu. Karibuni, karibuni, karibuni. Hapa ndipo himaya yangu.
Usiogope, usiogope.
Nimeona kwa umbali sana. Mweke hapo, hapa, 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 mweke hapo. Nimeona pale mlipokuwa mnakuja kuna kinyonga fulani kilikuwa kinataka kuwazuia msikuje kwa mganga kuweza, lakini hapa mmefika. Alafu alikuwa anamuona ni ndugu yenu, nyinyi mlikuwa hamumuoni, lakini kwangu mmefika. Anambieni shida yenu.
Mganga, nimemleta huyu rafiki yangu, ndugu yake ana matatizo sana kama unavyomwona. Ningeomba wasaidie.
Saa mmefika kwangu hapa. Huyu inaonekana alimchokoza nani? Mzee Kisu. Huyo namjua sana huyo mzee. Mzee huyo ni hatari, hata ndege wenyewe wakimwona wanatoroka. Lakini hapa kwangu mmefika, naitwa mganga Kuweza. Lakini nawapatia masharti, mtaweza? Narudia tena, mtaweza masharti yangu ya mganga Kuweza?
Ndio, ndio.
Sharti la kwanza, inatakiwa huyu asikule nyama. Mnasikia? Sharti la pili, Natakiwa mwende mkaangalie mtoto wa mbuzi ambaye amezaliwa leo leo hii, mliletee mimi mganga Kuweza. Sharti la tatu, natakiwa mwende katikati ya bahari, mchote mchanga wa katikati ya bahari mniletee. Mnasikia? Kabla ya kwenda huko, nawapatia dawa ya fukuza kunguru. Mnasikia? Ngoja kijana, hapa ndipo umefika kwa mganga Kuweza. Hii dawa nampatia ndugu yake, inaitwa fukuza kunguru. Huyo mzee Kisu hataweza kuwafuatilia fuatilia kama huko mnaenda kama hivi kuchukua mchanga katikati ya bahari. Mnasikia?
Sawa.
Saa shika ndugu yake, mnaweza mkaenda.
Umemaliza, tuweza ondoka.
Mnaweza mkaondoka.
Tashukuru mganga.
Msiwe na shaka, tapona ndugu yake. Naitwa mganga Kuweza. Wewe upo. Wamefika kwa mganga Kuweza, kawatibia sana.